Ndugu msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Imempendeza Mungu tena siku hii njema niweze kukuletea sehemu ya pili ya somo letu lenye kichwa kinachosema nguvu ya miguu na hatima ya maisha yako. Nikuombe sana, kama ulikuwa hujasikiliza sehemu ya kwanza, hakikisha unapata ile sehemu ya kwanza ili uweze kupokea tena neema inayokuja juu yako kwenye sehemu hii ya pili ambayo Mungu ametupa mwendelezo na series ya somo hili ambalo ndilo tumeanza muda si mrefu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako na mkono wako wenye nguvu ukawe juu ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kusikiliza ujumbe huu kwa makusudi na mapenzi yako na kwa utukufu wako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, amen. Ndugu msikilizaji wangu, katika somo letu juu ya nguvu ya miguu na hatima ya maisha ya mtu, leo tena nikupe ujumbe huu kutoka katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 19. Neno la Mungu inasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Anasema, tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitakacho wazuru. Point namba 1 katika mstari huu tunaona Mungu anatutahadharisha kwenye mstari huu ya kwamba pamoja na hatima zilizobebwa ndani ya kila mmoja wetu, kila mtu kwa namna yake tofauti tofauti, anatahadharisha ya kwamba tujue jambo moja muhimu ya kwamba kuna vita. Anasema, tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitakacho wazuru. Kwa maana yake tunapoamua kuchukua hatua kutoka point A kwenda point B, tunapochukua hatua ya kuanza kwenda, tunapochukua hatua ya kuanza kwenda point B, yani kuifikia hatima, hapo katikati kuna vita. Kumbuka nilisema kwenye sehemu ya kwanza ya kwamba kinachotubeba kutoka point A kwenda point B katika ulimwengu wa roho kinaitwa miguu, na kuna vita vya miguu hapo katikati ambacho adui anatafuta ni kuhakikisha hakuna mtu anafika point B. Lakini tunapotazama mstari huu, point ya pili, unaona Mungu ameweka uwezo wa kushinda hiyo vita, na huo uwezo umewekwa katika miguu ya mtu. Mungu ameweka uwezo kwenye miguu yetu kumshinda shetani. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote. Hajasema nguvu mbili, anaongea habari ya nguvu zote za yule mwovu. Maana yake nini? Maana yake uwezo wa adui umewekwa chini ya miguu ya mtoto wa Mungu. Na pointi ya tatu, adui anajua vizuri, adui anajua vizuri ya kwamba mamlaka ya kumaliza imewekwa chini ya miguu ya mtoto wa Mungu, imewekwa chini ya miguu ya mtu anayemwamini Yesu. Kwa adui anajua Hauwezi kusogea kwenye miguu ya mtu anayejielewa. Kwa hiyo kuna vita, kuna mawindo, miguu inawindwa na adui. Adui anaangalia miguu kwa sababu anajua miguu imebeba mamlaka ya kummaliza, lakini pia anajua miguu imebeba uwezo na mamlaka ya kumiliki na kutawala. Na adui anajua miguu imebeba maisha, imebeba maisha. Kwa hiyo adui anapanga vita kwenye miguu, anachotafuta ni miguu. Point namba 3, adui anachotafuta ni kwamba uwe chini. Yaani adui anachotafuta ni kwamba uwe chini ya utawala wake. Anachotafuta ni kwamba watu wawe chini ya utawala wake. Anachotafuta ni kwamba kila anayepiga mbio, anayefanya marathon kutoka point A kwenda B, kila ambaye ameijua hatima, anaelewa yeye ni nani, kila anaye struggle, kila mtu anaye fight kuelekea mahali pake pa juu, kila mtu anaye fight kuhakikisha anafikia kwenye hatima, kufikia kwenye level ya juu ya kwa nini alizaliwa duniani. Adui anatamani watu wa namna hiyo wafikie huko wakiwa chini ya mamlaka yake. Anatamani wawe chini ya utawala wake. Kwa hiyo ndio vita tulio nayo. Na unaona maandiko yanasema ili aweze kutuumiza, ili adui aweze kuwaumiza wana wa Mungu, ameweka vitu vikubwa vitatu. Mungu anataja habari ya nyoka, anataja habari ya nge, lakini anataja habari ya nguvu za mwovu. Sasa wana wa Mungu, unisikilize, tunapo tamani, tunapotarajia, tunapokuwa na shauku ya ndani kupiga mbio, lazima tujue hivyo vitu. Kuna nyoka, kuna nge na kuna nguvu za yule mwovu. Na hizi nguvu tatu katika ulimwengu wa roho ndizo ambazo zimewekwa kuhakikisha zinazuia, zinapingana, zinakuwa kikwazo njiani. Mungu anapozungumza habari ya nyoka, anaongea habari ya nguvu, anaongea habari ya uwezo katika ulimwengu wa giza unaoweza kuua. Nyoka akikuuma ni rahisi kufa. Kwa anapozungumza habari ya nyoka, anaongea habari ya nguvu inayoua. Kwa katika ulimwengu wa roho, adui akiona haiwezekani sisi kuwa chini ya mamlaka yake, yuko tayari kuua. Kwa maanake kuna maarifa ya giza ambayo yamekusudiwa kuua, kumuondoa mtu, kufisha. Kwa lazima tuyajue, pamoja na kwamba Mungu anasema wala hakuna kitakachowazuru, lakini hakitamzuru. Sio kwamba kila mtu hatadhurika, lakini kila anayeelewa uwezo alionao kwenye miguu katika ulimwengu wa roho hatadhurika, na akijua yeye ni nani. Kwa kuna nguvu inayoua, lakini pia anaposema habari ya nge, wewe unajua mtu akiumwa na nge hafi, ila anapata usumbufu na maumivu na kero. Kwa hiyo kuna nguvu inayoua inatajwa kama nguvu ya nyoka, lakini kuna nguvu inayoleta usumbufu inatajwa kama nge. Anasema mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, lakini anasema na nguvu zote. Kwa nguvu zote ni utawala mpana na hiyo system ya ulimwengu wa giza. Anaongea habari ya nguvu zote, lakini vyote hivi vitatu Biblia inasema, neno linasema, Yesu alisema vimewekwa chini ya mamlaka ya miguu. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule mwovu. Anaposema kukanyaga, anaongea habari ya miguu katika ulimwengu wa roho. Kwa adui anajua uwezo wa kumkanyaga uko kwenye miguu, na adui anajua cha kwanza cha kupiga kwa mtu ni miguu katika ulimwengu wa roho. So mtu wa Mungu nisikilize, tunapoendelea kusonga mbele, hebu endelea kupata ufahamu. Na Biblia inasema mahali popote nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga nimewapa. Hizi habari tumeanza kuziangalia tangu session ile ya kwanza, na hii ni session ya pili. Natamani Mungu akufungue ufahamu, Roho Mtakatifu akufundishe kwa viwango vya kina ili tuweze kufahamu. Na tunapofanya vita na tunaposimama kwa maombi, lazima tujue tunapambana na nini. Lazima tujue namna ya kuombea miguu yetu. Lazima tujue namna ya kwenda. Lazima tujue tunakanyaga wapi. Lazima tujue tunapokanyaga ni nini kinatokea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue haya mambo, ndipo tutaweza kuvuka, ndipo tutaweza kushinda. Tujifunze kuombea miguu yetu, miguu ya watoto wetu, miguu ya wake zetu, miguu ya waume zetu. Lazima tujue tunakwendaje. Lazima tujue ushindi umewekwa kwenye miguu. Lazima tujue vita vyetu vimewekwa kwenye miguu. Lazima tujue miguu ni silaha katika ulimwengu wa roho. Lazima tujue ya kwamba miguu yetu ni nguvu. Miguu yetu imebeba fingerprint za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, unapoendelea kutafakari ujumbe huu muhimu, endelea kujiachilia, endelea kujiachilia mbele za Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu, fungua ufahamu wangu. Mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe. Mwambie Roho Mtakatifu, nifanye vile unavyotaka niwe. Mwambie Roho Mtakatifu, weka muda wako, takasa miguu yako, osha miguu yako. Wakati mwingine kuna namna fulani, kuna maeneo tumekwenda katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine kuna vitu tumesukumwa kwenda kufanya. Wakati mwingine kuna namna fulani tumekwenda kinyume na Mungu. Hebu tunapoingia kwenye maombi, hebu ingia kujitakasa. Takasa moyo wako, takasa akili, takasa miguu yako. Maana wakati mwingine kuna watu wamekwenda maeneo mengine, tumeacha huko miguu yetu. Lakini kwa nini adui alipata nafasi? Kwa sababu aliona tumekosea. Kuna namna ambavyo wakati mwingine adui amekuwa na uhalali kwenye miguu, na ndio maana kuna watu wamefungwa mikatale katika ulimwengu wa roho. Hakuna namna wanatoka, hakuna namna tunakwenda, hakuna namna kuna breakthrough. Kwa hiyo lazima kufanya vita kwa hasira ya kimungu na kumwambia adui, achia miguu yangu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mtu wa Mungu, acha niseme neno la maombi na endelea kusimama kuomba. Panga muda wako, mwambie Mungu, mimi ni jemedari, tamani kuona utukufu, natamani kuona neema yako katika maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa uaminifu na neema yako. Ninamuinua mtumishi wako huyu anayenisikiliza saa hii. Ninaomba neema na maarifa, ninaomba ujuzi na uwezo wa kimungu ukawe juu ya maisha yake. Ninakusihi Mungu ukaguse miguu yake katika ulimwengu wa roho. Angalia Mungu, kuna namna ambavyo adui amefunga mikatale kwenye maisha ya watu, kwenye maeneo fulani ambayo kuna namna ambavyo Mungu hakuna breakthrough, kuna namna ambako matokeo yamezuiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami ninaamuru, nikiachilia moto wa Mungu aliye hai, ninaachilia damu ya Yesu, ninakata minyororo, ninaachilia upanga wa roho katika ulimwengu wa roho, ninakata minyororo ya giza, ninavunja kila aina ya ngome kwa damu ya Yesu. Miguu iliyoshikiliwa ninaamuru ikaachiliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakata kamba za kuzimu, ninavunja hiyo mikatale, ninavunja vyuma vya giza katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu na damu ya Yesu, naachilia uwezo wa kiungu kwenye miguu katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa. Ninatengua hizo nguvu za mizimu ya ukoo, madhabahu za giza ambazo zilishika miguu yako. Umezaliwa kwenye maeneo ambayo miguu wake inashikwa. Ninaamuru hizo madhabahu za giza, achia miguu ya huyu mama, achia miguu ya huyu mwanamke, achia miguu ya huyu baba, achia miguu ya huyu kijana, achia miguu ya huyu mtoto katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana, maana Mungu wewe unaweza. Sante kwa uaminifu wako Bwana, sante kwa neema yako. Inawafunika watoto wako kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, endelea kuwafundisha na uyafafanue mara saba zaidi yote ambayo Mungu nimekuwa nikiyasema. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki.
Takie kila laheri napoendelea kutafakari na kujifunza. Mtumie na mtu mwingine, share na mtu mwingine. Atakapoinuliwa, Mungu atakuinua kwa sababu ya wito na huduma njema ya kuwahurumia wengine. Neno litaendelea, si mwingine. Mimi ni mtumishi wa Mungu, Mchungaji Pastor Manase Mhana kutoka Dodoma, Tanzania. Mungu akuinue. Karibu tena kesho kwenye huduma hii. Endelea kuombea huduma hii wakati wote, ili Mungu aendelee kuimarisha, ikaendelee kuwa baraka kwa watu wengi. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. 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 Amen.